Timu. Na leo tuliwaambia kabisa funguo tunawakabidhi. Msije mkasema mmekataliwa tena getini. Funguo tumewakabidhi leo. Mfanye mazoezi leo, mfanye mazoezi kesho, is okay. Ila tarehe 25 leta timu. Sasa
Hii dabi itaenda kuwa dabi bora baada ya kuja hawa waamuzi. Sisi tuliomba uongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla, tuliwaambia kama dabi tunataka tucheze, tunataka waamuzi watoke nje ya Tanzania. Kama ulikuwa unasikia, ushawahi kuona kwenye
Yaani nyinyi watu wa Simba.
kama ushawahi kuiona lakini.
pia hii dabi,
Kwa hiyo bwana jiangalieni bwana Uchebe. Uchebe hauogopi?
blaza, hii dabi hii kwa waamuzi hawa Yanga bingwa.
Sawa bwana Uchebe, kuna taarifa hapa nilikuwa naiangalia kutoka bodi ya ligi. Bana, waamuzi wa mchezo wa Kariakoo Derby ni kutoka nchini Misri. Lakini kubwa zaidi tunasoma kwenye mitandao baada ya taarifa hii kupostiwa, inaonekana kama mashabiki wengi wa Simba ni kama ndo wameamka. Nilikuwa nazungumza na Dr. Mo anasema sasa haki inakwenda kutendeka. Mbona kama hili limeibuka ghafla, na wanasema ukisikia maana ya ubaya ubwela ndo huu. Mbona kama kuna kitu hapa Uchebe?
Cha kwanza nimpe pole kwa sababu inawezekana ameshangilia kitu asichokijua. Sisi wana Yanga ndio tumezoea kuchezeshwa na marefari wakubwa, yaani waamuzi ambao wanajua sheria 17. That's why mimi nataka nirudi nyuma mwezi mmoja tu mpaka tarehe 25 inakuwa mwezi mmoja. So amekosa kombe la shirikisho. So alimlaumu Beda Diane Beda. So alimlaumu. Kwa sababu gani walimlaumu?
Mwamuzi wa kimataifa.
Kwa nini? Tena yule ndo anaenda kuchezesha. Yaani yupo kwenye kombe la vilabu la dunia. Diane Beda. Sasa leo hii tumeletewa kwenye dabi yetu bahati ya kwanza. Yaani watu wanaoongoza ligi bora barani Afrika wanakuja kuchezesha mpira wetu. Wanakuja kuchezesha mpira wetu, dabi yetu. Sasa ni kitu gani tunaenda kusema? Hapa mwenye kufa mwache afe. Wakufa mwache afe. Hiyo biashara Simba imewakata kwa hawa marefari. Kwa sababu sijaona, wameshazoea. Mimi tulikuwa kama Yanga tumezungumza sana kwamba mbona baadhi ya waamuzi wanaochezesha ni wanachama wa Simba. Mnakumbuka kuna dada moja anaitwa Neema, na tukaweka picha na ushahidi. Mwisho wa siku ile dada hata alikopotelea haijulikani. Sasa leo kibendera hamna mwanachama wa Simba. Kibendera namba 1 namba 2 hamna mwanachama wa Simba. Na mwamuzi wa kati hakuna mwanachama wa Simba. Force official hakuna wanachama.
Wewe hamna kinachokupa hofu, kwa sababu nimeona hata Ahmed Ally kuna picha ameiposti na anasema ni kama kuna jambo hivi linaendelea.
Ngoja nikwambie.
Wanaonyesha furaha, wanasema
Ngoja nikwambie. Mimi niliwaambia hii dabi,
bwana jiangalieni bwana Uchebe. Uchebe hauogopi?
blaza, hii dabi hii kwa waamuzi hawa Yanga bingwa.
Bwana wewe unafurahia nini ndugu yangu? Maana nimekuona muda wote mwenzako anazungumza, wewe kinachokufurahisha nini?
Bwana, kwanza naitwa Mustafa Likuti. Bwana, natoka Ukonga Mombasa, mzee wa kujichora, mzee wa Simba Sports.
Baada ya kuwaona waamuzi sasa kutoka nchini Misri.
Unajua nimefurahi, acha nifurahi kwanza. Unajua acha nifurahi kwamba najua kwanza waamuzi wetu watakiwa wajifundishe vitu vingi sana. Hii dabi itaenda kuwa dabi bora baada ya kuja hawa waamuzi. Sisi tuliomba uongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla, tuliwaambia kama dabi tunataka tucheze, tunataka waamuzi watoke nje ya Tanzania. Kama ulikuwa unasikia, ushawahi kuona kwenye
Yaani nyinyi watu wa Simba.
kama ushawahi kuiona lakini.
Kwa hiyo yani unataka kusema nini?
She wangu.
Kwamba matakwa yenu na nyinyi matakwa yenu na nyinyi yamesikilizwa.
Yashasikilizwa.
Sasa kama matakwa yenu yamesikilizwa, Yanga kinakwenda kumkuta nini sasa?
Wale, ila nakwambia ukiona Yanga amefungwa chini ya goli 3, ukiniona ni dai hata 5,000 nitakupa ya soda.
Kama
Amefungwa chini ya goli 3. Ukiniona uwanjani kule.
kwa hiyo waliodai marefari kutoka nje ya nchi ni nyinyi.
Ni sisi ndio tulisema bodi ya ligi, tuliwaambia kama wanataka bodi ya ligi pamoja na tucheze, tunataka marefa watoke nje ya Tanzania.
Kama wanataka mcheze.
Baba sikiliza, Young African Modern Taarabu ndio wakandamizi wa soka la Tanzania.
Unasema?
Wanaitwa Young African Modern Taarabu.
Modern ni hiyo unazungumzia klabu ya muziki wa taarabu.
Mara si wazee wa taarabu wa maneno mengi. Kwani hao wakati wanasema hatucheze hatucheze, tunatengeneza mpaka vijora. Maana yake watu wa vijora si watu wa taarabu. Elewa. Hao ndio wakandamizi wa soka la Tanzania. Simba Sports ndio watu ambao tunanyanyua soka la Tanzania. Na ndio watu tulipeleka maombi yetu.
Kucheza dabi sisi hatukatai.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba furaha yenu ni kwamba na nyinyi matakwa yenu yamesikilizwa.
Yamesikilizwa, hawa matakwa yao hayajasikilizwa. Kwanza tuseme matakwa na sisi. Sema matakwa ya Simba Sports yamesikilizwa. Hawa matakwa yao hayajasikilizwa, yameenda kusikilizwa kwa ubwabwa na juisi wa Ikulu. Umenielewa? Matakwa yao yanaishaga kwa ubwabwa na juisi wa Ikulu. Hata Fei kesi ilishia wapi? Si Ikulu.
Bana kumbe bana Uchebe, kumbe hili lilikuwa ni takwa la Simba. Kwa hiyo hata kile ndio maana mashabiki naona kama mmebadilika sasa.
Ashe. Kwani unaona?
Ngoja kwanza, mnakwenda, kwa hiyo mnakwenda uwanjani.
Pasha nilikuwa nampigia yule mdada anahusiana kwa sababu mimi niliibiwaga nyumbani kwangu. Na natoka nje ya mada kidogo, niliibiwaga nyumbani kwangu. Kwa hiyo katika kuibiwa niliibiwa na kadi yangu, nilikata tiketi ya 30,000.
Ali kama sikawaambia wewe kama hata umeibiwa kadi nenda, kama umepoteza.
Ndio maana nikakwambia nilikuwa nimeshaelekezwa sehemu ya kwenda kupata kadi yangu.
Kwenda kununua, unaenda kununua.
Sio kununua kadi, mimi nililipia 30,000.
Kwenda kuchukua upya.
Kwa hiyo baada ya kuibiwa ile kadi, tiketi yangu iko mle VIPB 30,000. Kwa maana yake nishaelekezwa sehemu gani ya kwenda kuchukua kadi yangu ili uhakika, yaani mimi mapema tu uwanjani hapa na Waarabu.
Kwa hiyo uhakika. Kwa hiyo mnaenda.
Asa refa na Muhammad.
Tamko limetoka. Kwani tamko limetoka? Tamko limetoka. Tamko lishatoka la klabu.
Sikiliza, kanuni ya mashabiki wa Simba na wanachama wake.
Si mlisema kwamba mpaka lile tamko la timu yenu ambayo lilikuwa limetolewa libadilishwe kwa sababu kwenye peji ya mwisho Simba waliposti taarifa gani?
Kwani Simba walisemaje? Walisema kwamba mchezo wetu wa mwisho ni wa jana. Sasa wewe kwa sababu huna D mbili huwezi kuelewa. Mchezo wetu wa mwisho wa jana nyumbani. Kwani kesho kutwa tutakuwa nyumbani?
Bana matakwa ya wenzio yametekelezwa bwana Uchebe.
Sikiliza, tulishajua mapema sana. Mwenyeji wa mchezo ni nani? Ni Yanga.
Ila Uchebe, mimi naomba nikwambie, nataka unisikilize na usinipuzie Uchebe. Mimi nimeona mashabiki wa Simba wanafurahia sana hili swala. Uchebe ndugu yangu, hapa inaweza kuwa kuna jambo. Kuwa makini.
Yaani leo ngoja.
Sikutishi.
Mimi huwezi kunitisha na hakuna wa kunitisha. Yaani kwenye ardhi ya Tanzania hakuna wa kunitisha. Mimi napeleka timu na nimewaambia 25 Juni na wataka hawa watani. Walete timu. Walete timu, na leo tuliwaambia kabisa funguo tunawakabidhi. Msije mkasema mmekataliwa tena getini. Funguo tumewakabidhi leo. Mfanye mazoezi leo, mfanye mazoezi kesho, is okay. Ila tarehe 25 leta timu. Sasa kwa hao waamuzi, kwa nini tumewatoa kutoka nje kuleta hapa?
Sasa mbona jamaa anasema wao matakwa yao yametekelezwa?
Nani asikilizwe huyu? Anasikilizwaga huyu? Ngoja kama msikilize nani huyu?
Lakini unafahamu kama mashabiki wa Simba waliomba waamuzi kutoka nje.
Ngoja. Wewe sikiliza, wana kauli ya kuzungumza hao wakasikilizwa?
Lakini kweli ni kweli waliomba waamuzi kutoka nje.
Hakuna, sisi ndio tumeamua. Umenielewa? Huyu ili aje na tumkande vizuri. Maana unajua Kayoko mpaka leo hajulikani aliko. Si unajua? Wakasemaje? Kwa sababu ameonea Oktoba 19. Tukamwambia ni uwezo wa Yanga. Umenielewa? Uwezo wa nini? Wa Yanga ndio uliamua matokeo, sio uwezo wa refari. Kwa hiyo leo tukaambia sasa tunawaletea wengine kutoka nje, kombe liko pale. Kipute kipigwe, ngoma nyeupe itembee, nani anakuwa bingwa? Sasa leo marefari wasija, maana angekuja Arajiga pale. Sawa? Angekuwepo Arajiga, sio angekuwepo si nani? Mwingine mwenye beji ya FIFA nani mwingine? Nassor Mwitui amechezesha jana na Yanga. Game yake ya mwisho, sio? Na Dodoma Jiji. Sasa angekuwepo hata Nassor Mwitui pale, wangesema hawa marefari wote wameletwa na Yanga. Tulikuwa tunajua leo hatujapoteza kwa sababu ya uwezo mbaya, ni kwa sababu ya marefari. Sasa wanatoka nje, tutaona furaha yao mwisho kesho. Mwisho kesho, au inawezekana kama ni kesho kutwa basi haivuki sasa.
Sasa mi nataka nikuulize swali. Wewe unavyodhani wanafurahia nini mashabiki wa Simba baada ya kusikia waamuzi kutoka nje ya nchi?
Ni wanafiki waongo. Simba wanafiki ni waongo. Hawafurahii.
Matakwa yao yamesikilizwa.
Wewe sikiliza, hawafurahii. Ngoja nikwambie, ngoja. Niambie refari mkubwa aliyechezesha mechi yao wakamkubali. Mwamuzi yupi?
Bana, rekodi za huyu mwamuzi bwana, alichezesha mchezo wa Simba dhidi ya Horoya ambayo mnyama alipasuka goli 1-0, lakini mchezo mwingine ambao alichezesha ni Yanga dhidi ya Mamelodi, mchezo ambao ulichezwa hapa Dar es Salaam na ukamalizika kwa 0-0. Rekodi hizi, kwa hiyo sio mgeni sana kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio maana nimewaambia kwa huyu mwamuzi wa kati ninavyomjua Ahmed, anaitwa Ahmed Mamrudi sio? Majina ya Kiarabu kuyatamka kidogo. Ni watu wa Misri ndio. Huyu jamaa, huyu refari. Huyu refari haki ya Mungu kama asipotoa
Refari bwana anaitwa Amin Mohamed Amin Omar.
Omar, yani majina ya magumu magumu kidogo ndio maana nikasema. Umenielewa? Mimi Mswahili bwana. Na Waarabu wapi na wapi? Umenielewa? Mimi nasema kwa huyu refari asipoita filimbi tano katikati.
Kati.
Huyu bwana yeye anamjua.
Kwani
Bwana yeye anamjua. Jina lake anaitwa nani? Bana sawa.
Bwana.
Sawa. Sasa bana wewe tuambie. Manake nyinyi mnasema kwamba matakwa yenu yamesikilizwa. Kwa hiyo hawa marefali wamekuja kwa sababu nyinyi mashabiki wa Simba mliweka hii kwamba mlitaka ili swala
Hilo liko wazi. Hilo haina haja kupepesa macho. Hilo liko wazi kabisa. Kama anakataa ni yeye matakwa yake kukataa tu.
Bana
Kwa sababu hao washazoea. Najua hata unajua katiba ya Yanga yenyewe inawaruhusu kwamba wakatae hata ukweli wakatae. Unaelewa?
bana nitoke upande wako nihamie kwa Uchebe. Namaliza na wewe kutokana na muda wetu. Unadhani mchezo utakuwa namna gani siku ya Jumatano?
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mzuri. Yaani uhalisia mchezo utakuwa mzuri.
Kiuhalisia kabisa yani.
Yaani watu wakaangalia burudani safi, watu waje kuangalia Elie Mpanzu, Kibisawala, Kibu Denis Mkandaji.
Unaiamini timu yako?
She. Ndio timu nafasi ya 5 kwa bora barani Afrika she. Hilo hakuna la kupingika. Ndio kesho kutwa watakuja kuamini kwamba magoli hayachukui ubingwa kesho kutwa. Si unanielewa? Magoli hayachukui, yale magoli ya kupeana peana yale. Watakuja kuamini kesho kutwa.
Kimya chenu kinaashiria nini na maana yake ni nini?
She, kimya kina wewe mwenyewe unakijua. Yaani wewe mwenyewe unaelewa kinachoashiria kwamba sisi tunaenda kutawaza mabingwa. Sisi tunaenda kuchukua ubingwa au kombe lao lile, wanaanza kucheza na ndugu zao, mtu na dada yake kule Zanzibar kule tarehe 29 ndio kombe lao lile. Ndio kombe, hili ni kombe la NBC kwa marefa. She, kama kauli yangu nakwambia ile ile kauli yangu, ukiona da Yanga Africa Modern Taarab ukachukua ubingwa, basi wewe ukiniona uwanjani utajua.
Bana Uchebe, kwa tunasemaje bana? Tayari mchezo ndio huo, waamuzi kutoka nje ya nchi. Bana mimi Uchebe kama nilivyokuambia mimi nikijibu kuwatazama mashabiki wa Simba si wapuuzi. Nachojiuliza mimi kwa nini wafurahie
sikiliza.
kuona waamuzi kutoka nje?
Sikiliza, hii ni ngapi? Hii ni ngapi? Hii ni 5. Sasa tunaambiaje? Jumatano tarehe 25 mambo matano matano yanaenda kutokea. Simuona watu wanavyolia mishono huko ya goli 5-5. Tanzania Prison 5. Nani Dodoma 5. Anayefuata tarehe 25 Jumatano 5. Hatuna masiala, hatulembi na hatucheki na yeyote. Tulishawaambia sisi tunahitaji ubingwa.
Na mchezo huo bwana, atakayeshinda ndiye bingwa wa ligi, lakini pia ubingwa unatolewa pale pale uwanjani kwa mujibu wa ofisa habari wa bodi ya ligi.
Yes, kwa sababu lazima tuangalie ukweli na uhakika, kombe ndio linakuwepo pa.
Kombe linatolewa uwanjani.
Pili, na kama sijakosea kwa kumbukumbu yangu, sio 1985 kombe lilikuwepo pale pale, lilikuwepo uwanjani. Umenielewa? Nimesahau uwanja gani.